بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimechukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wote wa Tanga mjini na viunga vyake na wilaya za Tanga mjini kama Lushoto, Korogwe, Handeni na Pangani na wilaya ya Mkinga kwa ujumla, kwamba kutakuwa na muhadhara siku ya Jumamosi ambayo ni sawa na tarehe 6 ya mwezi wa 10 ya 11 mwaka 2021, na muhadhara utafanyika katika msikiti wetu hapa Mti Mkavu, katika mtaa wa Mti Mkavu wa Korora, Tanga mjini au jijini Tanga. Na muhadhiri ni shekhe wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdul Fadhil Qasim ibn Mafuta ibn Qasim hafidhahullahu ta'ala. Na muhadhara huu wakati wake wa kuanza utakuwa ni baada ya salati al-asr. Baada ya salati al-asr muhadhara mubasharatan, muhadhara wetu huu utaanza siku hiyo ya Jumamosi na utaendelea mpaka salati al-isha, mpaka kwenye wakati wa isha. Na malengo ya muhadhara huu kama yalivyoelezwa katika yeye mwenyewe na pia katika baadhi ya mitandao ya kijamii ni kujibu kitabu cha mwandishi kama alivyoandika yeye mwenyewe pale Sheikh Salih Barahian kwenye kitabu chake Ni Upi Usalafia Jadida, ni upi Usalafia Jadida, na kututuhumu sisi kwa kuandika majina yetu pamoja na kuwatuhumu mashekhe mbalimbali kwa kuwatukana na mambo mengi ambayo yameandikwa mule ndani ambayo ni ya uongo, si ya kweli, na kuwatukana baadhi ya Waislamu, kuwapa tuhuma mbalimbali. Ni haki yetu na ni haki kwa Waislamu wote kuwatetea wale ambao waliodhulumiwa, na pia vile vile watu kujitetea nafsi zao na heshima zao, na kuwatetea mashekhe zetu ambao waliosimama katika haki, waliosimama katika usawa. Baada ya muhadhara huo sasa, tutawapa fursa wale ambao wanataka kujibu, wale ambao wanataka kujibu na wajibu. Na sisi pia baada ya kuzungumza shekhe wetu tutasimama na pia sisi katika kuyajibu baadhi ya mambo ambayo yataletwa na baadhi ya waovu katika wao, kwa sababu lazima watakuwa wanafanya masala ya uovu katika kutukana na kuzungumza maneno ambayo sio sahihi. Watukufu wa Islam, masala haya ya rudud kama tunavyoeleza siku zote ni masala ambayo yameanza min zamanin qadim, tokea zamani. Tokea zamani ilikuwa wanawachuoni yaruddu ba'dhum ala ba'd, yaruddu ba'dhum ala ba'd.
Walikuwa baadhi yao wakiwarudi wengine katika mukhalifin, katika watu wa bid'a pia vile vile walikuwa watu ahli sunna wamesimama kidete kuwajibu maimamu wetu wa zamani. Kadhalika wao kwa wao wana sunna pia vile vile, ikiwa kuna mtu kateleza amefanya makosa, basi raddi inatumika, kwa sababu huu ni msingi muhimu katika misingi ile ahli sunnati wal jamaa, ar-raddu ala al-mukhalifin. Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi kadhalika Abu Zur'a walikuwa walimradi al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Tarikh, kitabu chake At-Tarikh al-Imam al-Bukhari. Kadhalika baadhi ya wanawachuoni wamewarudi wengineo katika ahlul bid'ah, kama vile al-Imam Ibn Abdul Hadi ana kitabu chake inaitwa As-Sarimul Munki fi Raddi ala Subki. Kwa hiyo rududi imo, na wewe ukiandika basi tarajia kwamba na wewe utajibiwa, ukisema kadhalika utajibiwa. Kwa hiyo muhadhara huu utakuwa ni kufungua au kubainisha baadhi ya shubahat ambazo amezileta mwana wa Barahian, katika kitabu chake Ni Upi Usalafia Jadida. Sasa wale waropokaji ambao wanasubiri kwamba na wao watajibu, kama vile wakina kijana mmoja nimemsikia mwenyewe anajiita muhadith, sijui kasomea wapi huyo muhadithi wake, anaropoka ropokwa tu, anaitwa Muhammad Bachu. Kama tulivyogusia jana, ni kijana anaropokwa ropokwa tu, si mtu wa ilmu. Anahitaji akae chini asome, asome sana, aje katika madrasa zetu kama vile Markaz Sheikhul Islam bin Taimia, aje asome. Na kwa kuwa manzila yake au manzila baba yake mbele yetu sisi ni mtu tulikuwa tunamheshimu na ni mtu ambaye alijua haki mwishoni wa uhai wake, kwa sababu tulimlingania da'watu salafia, na mimi pia nilikuwepo siku ambayo tumekwenda nyumbani kwake Sheikh Nasr Bachu, Allah muhifadhi. Sasa ana kijana wake anaitwa Muhammad Bachu, yeye amekwenda sio katika jada, ni mtu arukaruka, mara na mahizbi, mara takfiri, mara kadha, mara yuko na maibadhi, mara hivi. Ala kulli hal, ana akhta nyingi katika manhaji yake. Kadhalika manhaji yake ni kukusanya tu, mara yuko kina Naabidina na kina Naaman. Naamani yeye anaungana kina Haruna Rasi, Haruna Rasi kwa kina Barahiani. Sasa huyu ni salafi wa vipi? Si salafi huyu, si salafi. Kwa hiyo sisi tunamwambia kwa lugha nyepesi na lugha pole kwamba ajihurumie, arudi katika mstari wa sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mjuzi. Tunamwombea Allah subhanahu, tunamuomba kwa Allah, tunamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe katika usawa, amrejeshe katika usawa. Kama nilivyozungumza kwamba huyu kijana baleghe zinamsumbua, sio ilmu, baleghe zinamsumbua. Kwa hiyo hilo ni tangazo, lakini pia ina nasaha ndani yake. Wale wanaokaa vikao vya kula sambusa na maji, watu wa Barahiani kwenye vikao vyao, wakae vizuri, wapange vizuri, wajibu hoja. Lakini kila nikitizama pale hakuna anayejibu, hamna. Ni watu tu wako wenye kumdanganya Salim Barahiani, kwa sababu hana washauri. Mzee huyu kakosa washauri, watu wote wamemkimbia, wazee na vijana wote wamemkimbia kutokana na tabia yake aliyokuwa nayo. Sasa sisi hatumuachi, sisi hatumuachi kwa kuwa ametangaza vita, basi aelewe kwamba sisi pia wavijua hivyo vita. Kwa endelee na mambo yake yeye na watoto wake na wake zake, kwa sababu ndio wamepanga kile kitabu. Kwa hiyo shekhe naye atakuja kubainisha, na sisi wengine tutafuatia katika baadhi ya darasa zetu, tutakuwa tunapiga moja moja, Tumeelewana jamani Waislamu? Hilo ni tangazo rasmi kutoka msikitini kwetu hapa Makorora Mti Mkavu. Makorora Mti Mkavu. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu wote wa mbali, wa Dar es Salaam, wa Mwanza, wa Songwe huko waje katika muhadhara huu utakuwepo siku ya Jumamosi. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu.